Ile kauli ya ukipata unachokitaka utakitaka ndo hii hapa inaenda kumtokea Nandy baada ya Nandy kuhamasishwa na ngoma ya tuzo yake Dulla Makabila inayofanya vizuri na kuingia number 1 trend kwa siku 9. Sasa unaambiwa Nandy simu zimekuwa nyingi sana kwa Dulla Makabila kwa ajili ya kujua imekuwaje ndugu yangu unakaa siku 9 number 1 trend. Hebu tupe mbinu ambazo unazitumia kukaa number 1 trend kwa siku 9. Sasa story iko hivi, swala la Dulla Makabila kuingia kwenye trend namba 1 na wimbo wake wa tuzo limekuwa nongwa kwa wasanii wenzake. Anadai kila mtu anamfuata ampe mbinu zake za kukaa pale. Sasa Dulla anasema Nandy anampigia simu nyingi sana na kutaka maelekezo ya namna ya kuingia number 1 trending. Sasa Dulla ameamua kumjibu Nandy kwa kumwambia kwamba yeye pesa zake aendelee kununulia views na yeye Dulla Makabila pesa zake atanunulia vifaa vya kafara ili mwisho kabisa kila mtu ashinde mechi zake. Sasa hivyo ndivyo Dulla Makabila alivyoamua kumjibu Nandy. Sasa hakujibu tu hivyo. Sasa Dulla Makabila ameweka ujumbe kwenye Instagram page yake akisema, simu zako sio kama sizioni, naziona na sipokei sababu na kujua una roho ya kwa nini mpale wewe. Simu zote unazopiga lengo unataka kujua nimefanyaje fanyaje mpaka video yangu imekaa namba 1 trending siku 9 na sijashuka. We hela zako endelea kununulia views, mimi zangu naendelea kununulia vifaa vya kafara, kila mtu ashinde mechi zake, usinisumbue tena au nitakublock, na emoji ya kucheka. Sasa unaweza kusema kwamba ni mzamzaa, lakini hii ipo kama serious hivi. Dulla Makabila na mchana Nandy kwamba bwana, hizi simu zimekuwa nyingi kwa ajili ya wewe kutaka kujua mimi nafanyaje mpaka nyimbo yangu, video yangu ya tuzo inakaa namba 1 trending kwa siku 9. Ndio tunaporudi pale kwamba ukipata unachokitaka, je, utakitaka Nandy? Utaweza mambo ya kafara kweli? Sasa kauli ya Dulla Makabila kwa watu wengine wameichukua kama dharau kwa Nandy, kwa sababu Nandy ni miongoni mwa wasanii wa kike pendwa nchini Tanzania. Pamoja na hayo, tunaona mafanikio yake makubwa kupitia mziki hadi kufungua lebo yake ya African Princess, ambapo anamiliki msanii Yami ambaye pia anaingiza kipato kikubwa kupitia lebo ya African Princess. Pamoja na hayo, ana tour ambayo ni Nandy Festival ambayo anaiendesha na ana wasanii kibao ambao wanazunguka nao kama kina Stamina, kina Sarafina, kina Young Lunya na wengine wengi. Sasa unataka useme kwamba Nandy mpaka hapa alipofikia hajaweza kujitosheleza kupata wadau au mashabiki ambao wanasogeza muziki wake kufika hapo ulipo, kwamba hadi views kwake zimekuwa ni za kununua, ni za shida, ni za kubangaiza. Hicho ndo anachokimaanisha Dulla. Lakini pamoja na hayo amesema ana roho ya kwa nini. Hii imekaaje? Na hawa watu wako sawa au hawako sawa? Na kwa nini Dulla amchague Nandy tu katika wasanii wote ambao wanasema wasanii wengi wanamsumbua wakitaka kujua mbinu ni zipi anazozitumia yeye kuwa number 1 trending? Kwa nini amwanike Nandy tu? Kwa nini sio wasanii wengine? Sasa utajua hayo na mengi kupitia CFM Tanzania. Cha kufanya kitu kimoja, mshtue mwana, rafiki, mshikaji kwamba CFM Tanzania ndo kuna majibu yote, si ndivyo? Na stori zote za ndani na nje ya nchi ni hapa tu CFM Tanzania. Kama uko Dodoma ni 103.3, lakini kama uko mikoa mingine apart from Dodoma, Tanzania hii na nje ya Tanzania ni CFM Tanzania Instagram, CFM Tanzania YouTube kwa ajili ya stori zote. Langu jina ni Limi, lakini Instagram ni limi_ip kwa ajili ya mastori yote. Utakometisha kinoma noma. Tukutane wakati mwingine kwa ajili ya muendelezo wa kisa hiki, si ndivyo? Kaa hapo, kaa kwa kupoa.